Alexander TV for professional update.
Yes, Waswahili wanasemaga kuwa ukisikia la mgambo linalia jua kuna jambo. Ya, na hicho MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Ura Sese Umurara, na wenzetu wa Roma ni Katolika wananitaga Maria Sombe. Mwaga Sombe kwa hapa kwetu ndo Alfa na Omega. Alexander TV tupowi atubowi, na leo ni full story na Dogo Vevo, bila kumsahau Dennis Kifaru Mabulo kama kawaida. Mambo vipi?
Shwari kaka.
Mishe zikoje?
Tunamshukuru ala zinaenda.
Au umepoa poa?
Ah, tupo tunajua asubuhi asubuhi kaka, njaa nini, hatujatumia chai nini, hali kama hiyo.
Ya, na tulipenda tuelewe, tunajua Dennis Kifaru ni mtu kidogo ana jina lake, na mpaka sasa hivi Dennis Kifaru bado hajatumia chai. Kwa nini?
Ah, unajua si asubuhi asubuhi umenipigia simu nilikuwa bado nimelala nini. Ila chai kabisa ilikuwa ishaandaliwa na chai sio kila siku, mambo akiumba tunayumba. Tunakaushia na maji asubuhi, maisha yanaenda.
Kweli.
Yeah.
I see. Nyama sana.
Kabisa.
Nakubali.
Kabisa.
Ya Dogo Vevo, mambo vipi?
Fresh blaza.
Uko poa?
Niko poa.
Sogea kidogo hapa kwenye mic. Mishe zikoje?
Barida tu.
Na umepoa poa.
Eh.
Dogo Vevo.
Eh.
Mishe zikoje?
Ah, ziko fresh tu.
Dogo Vevo anatamba.
Yeah.
Nakubali sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ya la, tulipenda kwanza tuelewe kwa sasa hivi unaona maisha yanaendaje?
Maisha yako fresh kabisa. Yako tofauti na yale ya mbele kabisa.
Kweli.
Yeah.
Na tuseme ni vile mabadiliko yanaonekana taratibu taratibu.
Yeah.
Kweli.
Mm.
Mabulo anafanya kazi yake hapa.
Anafanya kazi vizuri kabisa kaka.
Anakupambania.
Yeah.
Ya. Na tunaona siku hizi Dennis Kifaru anakupambania sana. Labda una chochote cha kumwambia Dennis Kifaru?
Mimi cha kumwambia ni asante tu na shukrani sana kwa kunipambania na kwa kunijali na kwa kunivumilia.
Okay.
Yeah.
Anakuvumilia kwa shida na raha.
Sana tu. Kwa shida na raha brother ananivumilia kweli. Yaani unyama.
Nyama sana.
Yeah.
Dogo amesema anashukuru sana kwa kumpambania na kwa kumvumilia vitu kama hivyo. Labda Dogo ana changamoto mpaka aseme kwa kumvumilia, anamvumilia sana.
Ya, nimemvumilia na ninazidi kumvumilia na mimi pia nitasema asante kwa sababu bado mtoto lakini anajua mema ni nini. Ukiona mpaka mtu anakuambia ya shukrani nini hivyo na hivyo, yani jua mtu anaelewa, yani hata mbele akifika ya atajua cha kufanya ni nini kwa mtu mwingine.
Anaelewa.
So kweli kumvumilia kupo, si unajua changamoto zipo, si wanadamu. Ni kama vile naye anavyonivumilia kwa changamoto zangu. Ila sema mimi siwezi nikawa na changamoto kubwa kwake, japo usahihi mimi ambao nitautaka na usahihi ambao mimi nitaujua huu ni usahihi, yeye kwake anaweza akachukulia wenda namsumbua hivi, unaona, huenda ndo changamoto kwake.
Yeah.
Lakini mimi kwangu naona yeye ndo bado mwenye changamoto kwa sababu bado mtoto. Natakiwa nimunyooshe kwa njia hii, nimpeleke kwa njia hii iliyo sahihi ili asije akaenda pabaya.
Baba. Okay.
Kwa ndo kama hizo, unajua mtoto sometimes anaelewa huyo. Ya, nimeelewa kabisa.
Nimuelewa. Ya, nakubali sana. Ya, sawa Dogo Vevo, tulipenda tuelewe kitu kimoja kwanza kutokana na Clam Vevo alitokea kukuposti. Ya, kitu kama na kile kilishangaza watu wengi sana na kusema da, Dogo amepata fursa kubwa sana mpaka Clam Vevo kumposti. We kitu kama na kile ulijisikiaje?
Ah, kwa kitu kama kile bro, nilisikia furaha sana na amani kweli katika moyo wangu.
Okay.
Yeah. Ndio nilisikia furaha sana.
Kweli.
Yeah.
Ya, na mpaka Clam Vevo atokee kukuposti kuna issue gani ambazo zilipita hapo?
Hamna issue yoyote ile. Nilikuwa na mgaiga bro, sinajua maisha ndo hayo hivyo. Ili tupate pate cha kisabuni nini, cha kabu chungu, sasa ndo hivyo ndo. Nikawa nimemuigaiga bro. Na kwa sasa hivi nimeshafika mbali. Da.
Yaani kifupi akaona yale mambo yako gisi unamuiga nini ndo akaamua kukuposti vile.
Yeah, ndo hivyo.
Okay. Ya, labda tungezungukia kwa upande wa Dennis Kifaru.
Yes.
Ya, mpaka Dogo afikie Clam Vevo kumposti ni kitu ambacho kimeacha mashabiki njia panda. Tungependa tuelewe mpaka tokee kumposti ni kitu gani hapo?
Ya,
Ila kuna vitu vimekorogwa hapo.
yani mpaka atokee kumposti yeye huenda kudogo kwa na kufika kwenye yupo ama
Hamna kumposti kwanza.
Yaani Clam Vevo kumposti Dogo kwenye account yake ya TikTok.
Yeah, mimi mwenyewe nilishangaaga tu, ilikuwa kama siku gani hapa sikumbuki siku. Lakini nilikuwa bado naangalia, sijui nilikuwa naangalia mpira hivi, nilikuwa bado na watch TV pale. Kawa mshikaji akanipigia simu, oya ushaingia Instagram nini? Nikamwambia kulikoni? Eti nenda ka enjoy mwanangu, ingia kwenye page ya Clam pale ukashuhudie mwenyewe, sio mpaka tuongee. Nikawa kama vile nipo busy na mambo yangu na watch zangu TV. Sasa simu nilikuwa sina time ya kushika simu nini, alafu bando ilikuwa imepelea kidogo. So nikaona ngoja kwa nikaushi, nikienda Instagram huko siwezi nikatusua na hii bando ya mchongo. Nikampigia wakala wangu pale akaniongeza salio, nikajiunga bando nini. Ya, nikaenda kuwatch kweli kuta Dogo amepostiwa na Clam. Hai, ni mimi mwenyewe kwa nikashtuka nikasema Clam ameposti Dogo. Siku imagine nikakuta TikTok amenitagi. Yani ile tu bado nipo Instagram, SMS za kutagiwa TikTok zikaingia pale. Kwenda kuangalia kule Clam ameposti kabisa mpaka TikTok. Afu akameandika pale na kizawadi cha Dogo nini, unajua? Ya kuangalia hivi ni Dogo Vevo kweli kabisa ndo ameposti. Yani nilikuwa siamini. Ya, na pia nilibahatika kipindi fulani kuchati na yeye Clam TikTok. Nikachati naye mimi kwa account ya Dogo Vevo. Kwa sababu mimi ndo nilimfungulia kila kitu. Kwa mimi naye waga ninakwaga nayo huko. Kwa sasa nilionaga siku nikamwachia Dogo account kama zile, anaweza akamfanyia hata maunyama, kumchukulia account nini, akamfanyia hata maunyama, hata yani hata yeye mwenyewe akajiboronga karibu vya karibu. Kwa mimi waga ndo namiliki sometimes. So nikashangaa, nikamchatisha brother pale, nikashangaa amemfollow Dogo kama vile mlivyoona alikuwa tayari ashamfollow Dogo. Dogo alikuwa ashamfollow na ndiye alikuwa ashamfollow back. So kuchat naye ikawa rahisi, nikamwomba namba, akanipa namba yake. Ana uhakika kwa sababu anamhitaji Dogo, ampatie kila anachojisikia kukifanya kwa Dogo. So ikafika stage nikawa sasa ni mhangaiko, si unaona mtu mpaka ashaposti zawadi, comment nyingi, watu wakawa wanamuupdate Clam, wanamkubali Clam, kumuomba mshike Dogo mkono nini. Nikaona video ya Dogo Instagram ya Clam inazidi kukimbia. Inazidi kutazamwa na watu wengi, watu wengi wanazidi kucomment, watu wengi wanazidi kushare. Nikasema Mungu amejibu maombi ya Dogo. Kama jinsi maisha ya Dogo mnavyojua, niliamini kwa Clam vile alivyoshika na alivyomshika Dogo na alivyomposti Dogo na alivyoandika yale maneno, nikasema Dogo angalau atatoka kwenye nusu ya yale maisha, kwa sababu unajua ukishapata nafasi ya kufanya hizi kazi za mitandaoni nini, hizi kazi za sanaa, sanaa ina hela kweli, tusidanganyane sisi sote kama tunaishi kwa maisha ya afadhali, kwa sababu
kama Gasomba anapendeza hapa, ni maisha ya sanaa.
Maisha ya sanaa. Kwa hiyo kama hiyo kitu inasaidia, ukijituma lazima utafanyikiwa. Sasa nikaona Dogo vile alivyopostiwa na mshikaji Clam pale, nikaamini kweli Dogo ameenda kutimiza ndoto yake ya kumkopi Clam ifike mbali. So unajua unaweza kumkopi Clam ukaishi hivyo hivyo ni hizo style na watu wakakukubali hapo hapo. Sasa hivi Clam anafanya serious movie. So hafanyi comedy, Dogo ndo anafanya comedy. Yaani kama hivyo ameshika ile nafasi ya Clam ambayo ameiachia huku, huenda kulikuwa watu hawapendi Clam achie zile style zake za naenda nyumbani. Sasa Dogo amezishika. Kwa wale watu ambao walikuwa wapendi aziache wana enjoy pale. Kwa sasa sijui kama kwenye zile serious atazifanya zile nenda nyumbani. Kwa sababu zile zinamuomba awe serious kama vile anavyofanya hii. Sasa nikaamini hiyo, lakini ikaja ikafika stage Dogo akapata changamoto nini. Nikawa nampigia Clam akawa pokee simu, nikipiga Clam akawa pokee simu, ikabatika siku fulani amepokea. Nikaongea naye, nikamwambia bro 1 2 3 hivi na hivi na hivi. Hata TikTok wakati tena ajibu SMS. Nikamwambia bro 1 2 3 ni hivi na hivi na hivi. Nikakuja kujishangaa brother akaniambia shida, mimi nishapigiwa simu takriban kama simu 4 hivi. Namba tofauti tofauti. Unaona watu washanipigia WhatsApp kama simu 3. Nikiweka video hawapokei video. Nikiweka video hawapokei video, wanakata simu. Nikipiga kawaida wanapokea. Na wananipigia simu sana hao watu. Kwa hiyo wakataka kama vile kumtapeli, yani kumpiga Clam kitu kizito. So ajichanganye ile nini na zawadi yake, kama ni maokoto kama nini, yani akisendi tu hivyo kielele mama, yani bila kujua anamsendia nani. Sasa jamaa akachangamka. Sasa akanihisi na uenda na mimi ni wale wale, ni zile zile namba. Sasa mpaka sasa hivi naweza nikasema tunamshukuru Mungu kwa hatua tunazozidi kupiga. Ya God akibless nini, tunaweza tukafanikiwa tukamfikisha Dogo mikono ya Clam, kila alichokitangaza huenda kikawa hata live nini kwenye mitandao ya kijamii kama jinsi alivyoweka live mwenyewe. Ya, kwa hiyo hicho kitu mimi naweza nikaomba sana na namuomba sana Mungu. Tu bless tufanikiwe Dogo kiu yake aliyokuwa nayo pia na ile unajua mtu mpaka akisema Akiahidi ni lazima mtu ana uhitaji wa kutenda, lakini hawezi akatenda bila kumuona na itakiwa kutendewa ni nani. Ya, nilibatika kuongea na Bailam. Nikaongea na Bailam, Bailam akaniambia dogo usikate tamaa. Pambana kwa sababu Klamu anamtafuta huyo mshikaji. Sasa Bailam bize, Klamu bize. So Bailam mwenyewe analalamika kwamba so rahisi yeye kumuona Klamu kwa sababu anaposhutia yeye Bailam na Klamu kuna masafa hivi. Kila mtu yuko bize, so kwa hiyo yeye inakuwa mpaka wenda akimpigia Klamu simu nini, utakuta Klamu yuko bize naye anakuja kukuta Klamu huku muda wake wa Bailam akiwa bize, Klamu naye huku amempigia, kwa hiyo wanakuwa wanapishana nini, inakuwa kama hivyo.
Nimpigia.
Lakini sasa tunamuomba Mungu sana, tuna imani siku hizi dogo anaweza akaondoka, kwa sababu kuna tegemezi ambayo tunaitegemea, lakini tukipata tu mawasiliano naye dogo anaweza kaondoka da aende aonane na Clam Vevo, hali kama hiyo.
Cram. Yeah. Okay. Yaani tuseme mashabiki wa Alexander TV, lakini pia na sisi Alexander TV tutegemea kuwa siku ni siku Dogo Vevo anaweza kaingia Dar es Salaam kwenda kupambana na Clam Vevo.
Ya, hiyo ipo hivyo kabisa. Mungu tu ani akibless ya kupita wiki mbili dogo anaondoka kabisa.
Kweli. Ya, sawa. Sasa tulipenda tuelewe kitu kimoja kwanza hapo. Ya hao watu kidogo ambao wanatumika yale mambo ya magendo, zile changamoto ambazo wanaziingiza za kumpigia Clam Vevo simu. Bado hujawafahamu hao, bado ushasikia sikia tetesi labda ni watu fulani hapo.
Ya, kwanza mimi naweza nikasema sijawafahamu, lakini wa kunipatia mwongozo mimi kuwafahamu anaweza kawa yeye Brother Clam. Na pia nilijaribu kuingia TikTok nikaandika Wadogo Vevo wakaja kama wangapi hivi. So Wadogo Vevo sasa hivi afu account zao mpya mpya.
Washakuwa wengi sana.
Lakini sasa hivi jana niliandika tena niangalie kama bado wapo, nimekuta washatoka toka, washabadilisha badilisha, sijui kama wameisiwa nini, wamejua kama tayari washagundulika kuna plan wanacheza. Yaani mpaka dogo hapo wanapigwa picha ovyo. Utakuta mtu anampiga dogo picha kwa aende tu kuonekana kwamba dogo ndo huyu hapa.
Anashika picha afu anatia kwenye account yake.
Unyama kama huyu. Yaani dogo anapigwa picha bila hata yeye kujua. Kwa sababu si unajua hata kama anaweza kaomba basi nataka nimuone dogo, akamsendia picha dogo hayupo hapa, akasendi picha ikawa hivyo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kama amejua kuna washikaji wanataka kumpiga kitu kizito, hali kama hiyo.
Kabisa.
Kwa hiyo dogo hapo tunakuwa na ulinzi ulinzi kidogo, lakini Mungu tu ndo asaidie. Ya, kwa sababu dogo tukimfikisha mikono ya Clam angalau kutakuwa na wafadhali wa maisha yake.
Na unafuu kidogo.
Si unajua wale ni mastaa tayari washajipata, tayari wanaelewa kipi wanakifanya. Ya, na dogo hapo tunamuomba tu Clam amshike mkono yani. Ndio kitu ambacho mimi nakiomba, kwa sababu mimi sina promotion yote ya kumfikisha dogo mbali. Sina kabisa. Mimi na promotion zangu za mimi binafsi najitafuta. So dogo hapo yani kama vile najisikia kama vile mzigo unakuwa mzito. Yaani nalala nikiwaza nitamfikishaje dogo? Yaani hata waonane yani kwa kiu yake na nataka hata muone Clam. Unaona, kwa hali kama hiyo tutamshukuru Mungu sana ikiwezekana. Yeah.
Asante sana, nakubali. Dogo Vevo, ya nafikiri kwa upande wako una kiu sana ya kuona Clam Vevo, na tayari ashakuahidi ya kuwa anapenda mkutane kwanza kule Mambele Dar es Salaam, ya mkutane Dar es Salaam kule.
Yeah.
Ya kwa upande wako mkikutana Clam Vevo, wewe kwa upande wako utajisikiaje?
Nitajisikia furaha sana. Yeah.
Utajisikia furaha sana tena sana.
Sana tu. Sana tu.
Na mkikutana kitu gani ambacho utamwambia?
Nitamshukuru Mola tu, sina mengi ya kumwambia. Na namshukuru tu Mola sasa nikutane naye.
Yeah.
Yeah.
Ya, na kwa upande wa watu ambao kidogo wanakuingilia, sogea kwanza huku. Unaona? Ya, kwa upande ya wale watu ambao wanakuingilia wanatengeneza akaunti za Dogo Vevo, mpaka kuna picha zile ambazo ni picha zako wewe, mpaka itokee pale unakuta kwenye ile akaunti ya Dogo Vevo kuna picha yani ni yako wewe mwenyewe ambao umeshikwa. Tungependa tuelewe kisa ni nini au shida ni nini mpaka wafikie kupata picha zako wewe.
Yeah. Unaona kuna kipindi ambapo natembeaga kichwa wazi. Yeah, ndio maana wananishikaga na watu wa mingi wengi sana washaga elewa nikitafanya kazi na waga kichwa wazi. Ila sijafanya kazi na waga natumia kadude aka. No.
Yani tusi kwa sasa hivi kwa kuepuka epuka hayo majaribu majaribu, ushaanza fanya kama ufanye kazi zako, unavaa kadude yako. Vizuri sana. Sasa wewe ni kitu gani ambacho unaweza kupenda kuwaambia watu ambao kidogo wanapenda kukuharibia issue yako?
Yeah, wasimfuatilie kivile na wasiniharibie sifa zangu. Yeah.
Waendelee na maisha yao. Mi sina mengi ya kuambia kweli. Ila
Angalia kamera kule.
wasinifuatilia vya mbaya kwangu. Ya, wasiniharibie sifa kabisa. Ya.
Yaani vile ushaanza pata fursa ya kupambana na Clam Vevo, afu wengine wanaingiza miguu yao pale eh? Ah! Waache mambo kama na hayo.
Waache kabisa, waache. Na wakomesha waache. Ya.
Vizuri sana.
Vizuri kabisa unyama. Ya.
Poa. Ah, labda una neno la mwisho kuambia Clam Vevo?
Ya, mimi nitakachomwambia Clam Vevo, kama atanipokea kweli, anipokee kwa amani na kwa furaha, kwa shangwe kabisa.
Ndio.
Maana mimi mwenyewe napenda kabisa kuonana na Clam. Yaani bora nikose chakula, nionane Clam kabisa.
Si Clam Vevo bora kose kula ili apambana we macho kwa macho, macho kwa macho. Vizuri sana. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wako.
Ya, mimi ninachowaambia kwa wote kabisa. Ya, wazidi kuangalia vitu vikali vikali vinawaingilia. Ndio hivyo hapo yani. Ya.
Asante sana. Ya Dennis Kifaru. Ya, ningependa kwanza neno la mwisho kwa Clam Vevo.
Ya, mimi nitamuomba tu bro aangalie cha kufanya kwa dogo. Yaani kama vile alivyo mposti nini na kusema kwamba ana kitu kwa dogo. Ya, nitaomba tu akitimize, watu washuhudie. Na nitaomba tu yani asifikirie kila mtu ndo anayempigia simu za kutaka kumpiga, no. Sisi wamoja tuko hapa tunataka tuwakilishe kile ambacho tunacho. So na sijui yeye dogo, tunazidi kushukuru mafansi wanaomfuatilia dogo. Ya, tunazidi kuwashukuru sana kwa sababu dogo aliongeaga mara kwanza sijui hana mashabiki nini. Watu walikataa pale, usiongeage tena kauli una mashabiki nini nini.
Kwa maana naona kidogo akaunti zake zinakimbiza sana ndugu yangu.
Ya, Mungu anasaidia na watu kweli wanamkubali dogo. Ya. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunaangalia kwenye mitandao yake TikTok pale ana watu 3000 one week. Ya, ana watu 3000 pale. Sijui Instagram one week ana watu 2000 kama na ngapi sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu bado. Sasa ukimagine sasa akikutana sasa na klabu mwenyewe, klabu akimdhibitisha kwa mafansi wake, je itakuwaje?
Ni kizuri kabisa. Itakuwa ni hatari sana. Itakuwa ni hatari sana.
Kwa sasa tumuombe tu dogo yani. Ya.
Na neno mwisho kwa mashabiki wa Dennis Kifaru.
Mashabiki zangu mimi wanaofuatiliaga mtopolo wao hapa, mshamba wao hapa. Mimi nitaambia tu bado nimepoa, bado nina shughuli za dogo ambazo nazifuatilia. Ndo nimepoa mimi kwenye TikTok zangu nini, bado kuna changamoto ambazo zimetutokea na natakiwa nifanye bidii ili dogo afike pale anapotakiwa. So unajua kusaidia watu kama hawa ni baraka kubwa sana kwenye maisha haya. Kwa hiyo soon Dechike anaenda mambele, so tuna kitu tutakifanya kuhusiana na Dechike. Ila dogo hapa msimsahau, anaitwa Dogo Vevo, Instagram, TikTok, on YouTube Dogo Vevo.
Asante sana.
Yeah.
Ya, nyuma kamera niko na mwanangu Peni. Ya, na Mwaga Sombe kwa hapa kwetu ndo Alfa na Omega. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananita Maria Sombe. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.